Thank you, Mr. Speaker and my fellow members. Mimi mambo ya Gachagua naenda kuiongelea in two-way traffic. Kwa nini? Gachagua ametuletea watu wa Western maneno mzito sana kama kazini yetu. Gachagua amekuja anatuambia wakati tunapiga kura tunapeanga Raila almost 80%. Anapoenda kwa meza kupagain chenye anapewa anapeleka wapi? Nyanza.
For example,
Sikia,
anasema statement, anasema statement.
hivyo ndio amesema. Hiyo statement ya Nyoja amesema Gachagua na
Order, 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 order. Ana quote statement ya Gachagua, si eti yeye ndiye anasema. Order, order, engineer.
kiukweli tuna mambo ingine ya ukweli, lakini venye mimi napiga hesabu zangu 60% ni ukweli. Hapo naye si uongo. Kwa nini? Ndugu zangu, mimi naanza na wakati wa uhuru. Mimi nikiwa Ikolomani hiyo wakati nilipiga kura. Do you know that tulipopigia Raila kura 2017 tulimpea almost 80% ya Waluhya. Ndugu yangu, Raila alipopea handshake, my friend, Waluhya tulionea view sasa. Alienda akatengeneza port Kisumu ya over 30 billion. Hakuna, instead ya kusema hao watu walinisaidia, chukua 5 billion Waluhya waamushe Mumias, hakuwaifanya. So
Order, order.
Speaker, asante sana. Member Ikolomani ninaona siku hizi amekuwa brainwash. Because Raila Amolo Odinga hakuna mtu amesimama na Waluhya kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amesimama na Waluhya miaka mingi. Ukiangalia 2007 Raila Amolo Odinga wakati alianguka kura, William Ruto ndiye angekuwa prime minister, lakini alipatia Mudavadi kama deputy prime minister yake, kiti ambayo nani angekuwa William Ruto. So mwache kwa brainwash. Najua umepewa kitu kidogo, lakini usipige Raila Amolo Odinga sana, my friend.
Aya, and that's why nilisema I'm going to speak in a two-way traffic.
Point of may I know. Point of may I know, Mr. Speaker.
Hey, kwamba unaumia tena.
Point of may I know. Kuna kitu inanipotelea. Mr. Speaker, member amesema ati sijui 207 sijui 2017 ati walipea Raila 80%. Nimekubaliana naye yenyewe walimpea, lakini angetuelezea 80% ya Waluhya ni ngapi, kwa sababu mko na kura 1.2. Sasa 80% ni ngapi?
Aya. Ndugu yangu huyu jamaa anasema 80% ya Waluhya. Sisi kama juu tulipiga 1.4 million, hiyo ni Western peke yake. Wale wako Kakamega, hujaweka wa Nairobi. Unanielewa? Sisi Waluhya wote we are almost kura registered voter. We are 3.8, 3.5 million. Na katika hii 3.5 million tulipea Raila almost 2 million yenye ambayo hata Wajaluo unganishe wote wawezi fikisha hiyo kura yao.
Sasa ni nini mnapiga makelele?
Hatukatai. Sisi tunasema ndugu yangu, na ndio maana niliwaambia nitaiongea in a two-way traffic. Juu ya nini? Mashemeji ni wazuri, tuna mtu anaweza kupea kitu kadogo, kumbe uko naye na kufira bwana, ama mjui maneno. So maminista Raila alitupea, hatukatai, lakini kitu tunasema kama saa hii Raila ni co-principal, ni co-president kama Ruto. Ukweli Raila ni president venye tunaongea saa hii. Saa hii wewe angalia Homa Bay, mumeona juzi inatengenezwa. Raila hajatuambia basi. Mimi saa hii na mwenye ako hapa anataka kwenda kuuliza Mudavadi ati anataka share yake.
Naweza kupiga makofi sana. Mtu nitaka mwende muulize share yenu ni Raila ndio mlipea kura. Raila ndio mnataka muulize. Kama Kakamega County tuko na constituency ngapi? 12. Tulipea Raila ngapi? 9. And then mnasema oh, Mudavadi share yetu. Anapea share gani na mkumpea kura? Tunataka kusema hivi, mimi kama mtu wa Mulembe tunataka kuongelesha ndugu zangu ambao ni mashemeji. Tumekufa na nyinyi miaka 25 mpaka hata tumechoka. Kitu tunataka kuambia, na kama uko hapa na wewe ni Muluya na unasema hapa mambo ya one term, wewe ni mjinga sana, hata hujui chenye unasema. Saa hii naambia mtu wako hapa na ni Muluya, angalieni mbele, usiangalie hapa. Wakati mnasikia one term, Kikuyu wameweka kitu hapa nyuma na wewe unafuata one term, one term. Ati saa hii unaambiwa kazi, wakati Kikuyu amerule 35 years, hakuwa anajua Muluya ni kazini yake. Tunataka kuambia saa hii watu tumechanuka, na saa hii tunasema 10 bila break. Tunataka Ruto aende miaka 10 akimaliza, na wewe kama uko hapa Muluya, Ruto akitoka kwa kiti 2032 ndio mtajua true colors ya Muluya, ndio tunataka kiti. Lakini saa hii tunajua watu wangapi wanataka kiti? Watatu. Tuna Mkamba, tuna Mkisii amedanganywa na hana numbers. Wakisii na wahurumia, sijui mrudi kwa kitanda mzaane ndio mkuje mtuulize kura. Huwezi taka, mnataka mtu wape ati mtu hana kitu na anakuambia nipe 10,000. Si lazima ukuwe na kitu yako kidogo. Tunataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, na wewe kama ni Muluya, ndugu zangu, fuateni njia ya Ruto ndio itatupeleka Canaan.
Bwana wewe unalia na wewe ni Mkisii.
Saa hii tutaanza operation. Mwenye anasema one term, tuko na yeye hapa kwa hapa. Tunaambia wale watu wako hapa, kama uko hapa wewe ni Mjaluo na unapinga Ruto, you don't mind. Wewe unasikia Gachagua anasema kazi, na wewe unasema kweli wewe Mjaluo akili yako ni mzuri. Gachagua anaita kazi, na wewe unasema Ruto ni mbaya, na Ruto ndiye kazini yako. Wewe Jaluo kichwa yako inafanya kama unapinga Ruto ati tuna mwenye anataka sijui senator hapa, kichwa yake ni mzuri.
Hapo ni ukweli.
Inataka tufuate kazini yako ambaye ni nani? Mkalenjin. So nikimalizia, nataka kusema hivi, mimi kama mtu wa kutoka Ikolomani tuko tayari ku make sure Ruto amerudi second term, na we are going to make anyway ikuwe Ruto, tunaenda kuprotect kura yako na tuta make sure umerudi, hata kama itatosha tutatoa to make sure umeiba. Juu kwa nini? Nataka Wakikuyu wasikie uchungu tunasikianga wakati kura imeibwa. Asanteni sana.